Tumetoka kule nawaambia, tumefika hapa, tulikuwa tunafungua vioo ili baridi ingie, tupone vifua. Inaombeni, nachotaka kuombeni, msizoee matatizo. Sisi wenzio hatujawahi kuzoea matatizo, ndio maana kila wakija tumeshikana, tumepelekana huku, maendeleo yanakuja pale. Na niwaambieni, kama siku moja rais atakuja hapa, ni wakati anaomba kura. Noteni maneno yangu. Akija hapa wakati wa kampeni ndio atakuja, lakini hatakuja siku ambazo mnatakiwa kusikilizwa matatizo yenu. Sisi tunaoishi barabarani huko ambako barabara zimepita, na rais hawezi ukampitisha barabara ya vumbi kama hiyo. Sisi tunaoishi huko, hata akipita Samia Mbeya, mnasikia apita Mbeya na Busokelo ni Mbeya, uongo? Lakini hapiti Busokelo, tunapita watoto wa mjini tunaokaa pale Mwanjelwa, Kabwe, Mafiati, tunapita pale ndio tutasema mama, dispensary ya pale mpaka leo haina dawa, atafanya marekebisho. Lakini Busokelo tuendelee kunywa mtoli, nyama ziko chini, si ati eh? Make mtoli ukitengeneza mtoli ule nyama huwa zinakuwa chini. Wanasema endeleeni kunywa mtoli mtazikuta nyama chini. Sawa sawa. Ukizaa watoto mapacha wawili, mtoto anayelia ndo anayekaa kwenye ziwa la mama ananyonya. Uongo? Asiyelia wanamshikia, jirani anakushikia mtoto asiyelia, anayelia anakaa ananyonya. Busokelo, mtoto wenu mmeshikiwa au amekaa kwenye ziwa ananyonya? Mmeshikiwa mtoto. Nendeni mkatafakari, nendeni mzunguke, nendeni kaulizeni maeneo yoyote ambayo Chadema inaongoza. Nendeni Arusha, nendeni Tunduma, nendeni Mbeya mjini, nendeni majiji yote yanayoongozwa na Chadema, kaangalia afu rudi hapa katafakari. Na niwaambie Mheshimiwa mzee wa upako, utasimama hapa. Watu wengi wanaoikataa CCM ndio CCM wanakohonga sana hela. Na niwaambieni tu, siku moja jifanyeni kama mmeikataa CCM, hata nyie mabalozi, siku moja jifanyeni kama mmeikataa, ndio mtaona fungu linavyoingia hapa, kwa sababu mke hawala ndo anayehongwa, mke wako haongwi. Mkitaka kula hela za CCM nyie semeni tumeikataa. Wanaona huu mziki tuko hapa, watakuja hapa na wenyewe kujitetea. Busokelo imekuwa na wabunge ambao wana majina mazuri, tulikuwa tunawafahamu. Kuna watu wana heshima kubwa sana kama mzee wetu Mwondosi, uongo? Tuna heshima na sisi tunampa heshima yake, lakini tuna wabunge wengine mmewaleta sasa hivi hata swali la nyongeza hajawahi kuuliza bungeni. Kaulizeni huyo mbunge anaongea nini, hatumjui. Ukienda Mbeya watakwambia alikuwepo Sugu, watasema labda Tulia yule mama, watasema nani si mwingine, wengine hatuwafahamu, wanakaa nyuma kule beki benja. Yani bunge likivunjwa tu wa kwanza kutoka. Peoples, kama mnanielewa tupunge mkono. Najua kama kuna watu hawanielewi mimi, atakuja mzee wa upako hapa, atatoa upako, utaelewa tu. Peoples, ndugu zangu, wenzetu wamekuwa wanatuchangisha michango sana kwenye maendeleo. Hivi kodi za mageti ya ushuru wa mazao kila siku hii hela zake ni kufanya nini? Kama nyie ndo mnaochangia hela za dispensary, nyie ndo mnaochangia maendeleo ya shule, mnajenga shule, mnajenga dispensary, wao wanafanya nini? Kodi zanu, kodi za wananchi ni za kuweka mafuta kwenye V8 magari yao ya thamani, lakini pesa zetu twendeni kwenye maendeleo tukachimbe msingi. Uongo? Leo hii mageti kama haya na mkoa wa Mbeya, takwimu inasema wameiba sana fedha hizi. Mashine za kutolea risiti nyingi ni feki, wametoa risiti feki nyingi sana. Kuna watu kama 40 watu wa mageti na baadhi ya wataalamu wako ndani. Mmesikia kuna kesi wamefunguliwa mageti ya mazao haya. Wenzetu wanakura, bora wangekuwa wanakura wananao, wanakura bila kunawa, lakini sisi tumetulia tu. Hawa watoto ukiona leo kuna watu wazima wako huko, lakini watoto wadogo kama hao wamekuja kusikiliza Chadema inafanya nini. Hebu muangalie mtoto kama yule, Waangalie watoto hawa tuliosimama nao. Hawa watoto ndo wanaokaa chini shuleni. Hizi kura tunazopiga ndio tunaowatesa watoto hawa. Kura zetu za kuhongwa pombe ndo zinazowaumiza watoto hawa. Kama wewe ujionee huruma, one watoto hawa huruma. Ukimwona mtoto wako amekaa chini, anakaa vizuri, ameshazoea kukaa chini. Ningewaambia nyie wote tukae hapa chini dakika 10 tu, kila mtu angeanza kuinuka, anauma mgongo, pingili za mgongo zinauma. Lakini watoto wetu wanakaa kutoka saa 1 mpaka saa 8 chini, lakini wabunge wamejiwekea sofa, wanageuka wanageuka hivi bungeni. Leo hii tazameni, wala msiende mbali. Wakina mama wanasema wazee watawatibu bure. Wazee wetu ndio wapiga kura wazuri sana wa Chama cha Mapinduzi, lakini hakijawahi kuwapenda wazee hawa. Wengi wazee wanakufa sio kwa sababu muda umefika, wanakufa kwa sababu hakuna madawa. Leo wazee wa umri mkubwa wanashinda, wanalima, wanapata shida toka uhuru, wanalima hawana kitu, hata vigoda hamna ndani, wanapika kwa kutumia kuni, macho yamekuwa mekundu, tunawasingizia wachawi kwa sababu ya maisha magumu ya Chama cha Mapinduzi. Wameshindwa kututafutia gesi zikashuka bei, mama zetu wakatumia gesi, wanashinda kwenye vyungu, wanapika, wanaumia macho, wanakuwa vipofu muda mwingine, kwa sababu ni Chama cha Mapinduzi kimetufanya hivyo. Leo wanaishi maisha ya starehe. Nimesikia bungeni tarehe 9 wanapeleka mswada wa dharura juzi, viongozi wake zao waanze kulipwa pension. Yaani wewe, mfano mzuri, natoa mfano, Mheshimiwa Rais mme wake, mama anapostaafu mme wake apewe kiinua mgongo kwa kazi gani? Hiyo kazi si ya kwako. Sasa tukulipeje sisi mshahara? Yaani tumlipe mke wa waziri mkuu kiinua mgongo kwa kumpikia waziri mkuu? Taifa hili vijana wenye digrii wako mitaani wanatembeza bodaboda, wamevunjika miguu, leo hii wamekuwa walemavu kwa sababu ya kukosa ajira. Mnaenda kuwalipa kiinua mgongo wake zenu kwenye taifa kama hili. Tunatafuta rana kwenye hii taifa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.